Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Likitoka hili linakuja lile, sijui nifanye nini isijirudie. Maisha yangu yamekuwa kichomi, shida mabala, mbona kwangu hazikomi. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini? Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini? Amini yatakwisha, amini yatakwisha.
Ehe. Tunataka nini saizi?
Na mwana.
Hey. Tatu nini tena? Ingia, pita, pita.
Vipi? Uko poa? Mwamshe uende kazini.
Nimechoka bwana.
Mm?
Amelala usiku mbovu.
Mm.
Kwa hiyo leo haendi kazini.
Shebi. Babe. Babe. Shebi. Kazini vipi?
Leo naingia mchana.
We Shebi. Shebi, watu hawakuelewi. Hatukuelewi. Unasemaje?
Vipi tena? Mimi leo sinaingia, naingia mchana.
Hapo shift ya mchana si ameanza kazi jana wewe?
No, hata jana vile vile niingia mchana. Kwa nipumzike.
Sasa baby, kama ulikuwa unajua, si ungeniambia usiku tungelala tu. Eh?
Haya.
Niliwaambia kulelea wanaume ndio hichi hapa. Na Kenya hatuwezi fanya hii kazi.
Twende ndugu yangu.
Endelea kulelea mama.
Anaingia shift ya mchana.
Babe, Shebi.
Lea mwanao.
Niache bana.
Unatakiwa uende kazini kumbe. Wewe.
Niache simamia na wewe.
Eh? Mimi nataka tulale.
Mtu akikuona hata kuidhania.
Wewe. Achana watoto wadogo hawaelewi chochote hao.
Wewe.
Baadaye.
Usichelewe basi, maana hali yako.
Wow, nichelewe.
Mimi sitoki leo.
Side. Wewe kufanya majambo haya?
Tatu. Kesi yako haijasomwa bado, nakwambia. Sijamalizana na wewe. Haya umeyataka wewe.
Haya sawa, tuseme mwenzangu ulikuwa na ukakasi, umetingwa, una ugwadu, unataka upunguze vitu, sawa. Lakini sio kuwajuza kama huyu.
We! Ajuza mama yako na sio mimi. Umenielewa?
Unasemaje wewe?
Umenisikia?
Kwa hiyo sasa hivi wewe?
Sikiliza nikwambie.
Ehe.
Wewe ni mbuzi wa rubadili. Leo nalala sokoni, kesho nalala stendi. Sawa? Huchinjwi wala huliwi nyama wala nini. Sijui nikwambie.
We, tatu,
Huwezi kunifanya chochote.
we.
Hunifanyi chochote.
Tena shika adabu yako. Tena shika adabu yako. Msika speaker. Wewe usimuondoka mwenyewe hapa. Nilikufukuza mimi.
Kwa hiyo wewe unalaumu mimi, si ndio? Ujue nyewe wanaume mna tabia, mkifanya mambo mnatusingizia sisi, mnatulaumu sisi. Wewe unasahau madhambi yako, si ndio? Wewe huna kosa. Wewe mwenyewe una makosa yako. Mume wangu nilikushauri tufanye biashara, fungua hata genge. Kihelehele chako unavyopenda hela za ghafla za ghafla, ukaenda huko kuna malori. Mara nani Kongo, mara sijui Zambia, mara sijui wapi. Unakaa miezi mitatu minne, hujarudi hapa nyumbani. Ulikuwa unategemea mimi nitaishije?
Wewe usituhubirie hapa.
Wewe usiniingilie! Nagombana na mume wangu, usiniingilie.
Wewe.
Unisikia?
Mimi sio mumeo.
Usikae kimya.
Neno mume wangu futa. Peleka tumbo lako huko kwa Shebe.
Shebe yuko wapi? Ndio.
Sasa na mimi nakuchana sasa. Umenielewa eh? Mara kibao nilikuwa nakwambia fanya mazoezi, punguza kitambi.
Kitambi hakina faida kwenye mapenzi. Umenielewa? Ukija umechoka. Ukinilalia usiku una kazi unajamba tu, magesi yamekujaa, unakoroma utasema unakufa. Mwenzangu tukienda raundi moja, hey, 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 hey. Mimi nilikuja kusikia milio ya mapumzi yako. Nikuja kulaliwa na tumbo lako. Kwa taarifa yako sasa nimetafuta six pack. Shebi anakuzidi. Shebi ni mwanaume, shababi, hey.
Mwache. Nasemaje? Nasemaje? Tena nakwambiaje?
Haina shida.
Usinipandishe hasira zangu. Umesikia? Shetani wangu katulia. Tena katulia kabisa ninapokuambia. Sasa usitaki kumchokoza.
Sawa.
Tatu, niache. Niache. Hata kwenu sijaenda kutoa taarifa, naogopa. Nitakufanya kitu atajua nimefanya mimi. Ndio maana nimekaa kimya. Usione mimi fala.
Sawa. Wewe usinibabaishe, au sio? Mimi ni Tatu mwenye zangu tatu, mtoto wa town.
Utajua mwenyewe.
Zidishe mara tatu.
Alafu sibabaishi una mwanaume, alafu nina nyota, nina mvuto wangu. Mwanamke mweusi ni mwanamke mwenye joto fulani. Mwanaume akiingia lazima anate. Kuna wakati nataka tubanane.
Bibi, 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 sina shida.
Hebu nipishe huko usinichanganye. Endelea naye huyo.
Sina shida ya mazoezi, sina shida ya mechi. Mbona hapa na mazoezi sijafanya ndio. Mbona
Hilo. Yamemshinda.
nimemshinda miguu membamba.
Safi.
Bwana baadaye.
Narudi.
Maua, mimi sina hela kihivyo, lakini utaenjoy mapenzi.
Really?
Yeah. Yaani sitaki kujua umepita kwa wangapi, lakini nataka mimi kwako ndio wa kwanza na wa mwisho.
Are you sure?
Yeah.
Love you.
Kwa hiyo sometime unaweza kukuta kuna watu labda wamekuwa muda mrefu hawajakuwa pamoja, kila mtu alikuwa anampenda mwenzie, lakini baada ya kukutana hivi inakuwa kama kuna chemistry. Unajua chemistry ina match, inakuwa kama hasi na chanya za shoti fulani hivi, unajua. Kwa hiyo hivi vitu naye Mwenyezi Mungu anahusika. Sometimes unaweza kukaa mbali hata miaka 10, yaani mtaenda huku, mtaenda huku, mtaenda mkoa huyu, ataenda nchi, lakini wakati wa Mungu ukifika mwe pamoja, utashangaa mmejisogeza, tap, mnakutana.
Are you sure? Love you.
Love you too.
Ila punguza hizi kidogo.
Ndio kidogo.
Sio sana lakini.
Ah, kama unataka niseme nizitoe zote.
No, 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 kidogo tu.
Ah, unazipenda lakini.
Yeah, you know, napenda.
Ah. Blaza, mimi siku hizi napigwa sana. Hapa wapo. Wewe usio na wasiwasi, hapa wapo.
Hawezi kuja na wajua vinyamkela wako wale. Sasa hivi unaweza kusikia hawa hapa pakawa hapatoshi hapa. Haya, umekuja wanakupiga.
Kuna muda mara nipige nikatafute kazi, kuna muda mara sijui katafute kazi saluni, mara katafute kazi yoyote, yani mpaka sielewi. Wakati kazi ya saluni bro, hauwezi ukatafuta siku moja ukapata siku moja. Na hata ukipata hauwezi kwenda saluni siku hiyo hiyo ukapata wateja siku hiyo hiyo. Lazima ustruggle. Wao hawaelewi.
Sawa, wameshakupiga, wanakudunda, wanakufinyanga finyanga wanavyotaka wao. Mimi nikusaidieje?
Ah, mimi nimekuja kukupa taarifa ili sasa siku kusikia nimekufa, kaka yangu ufahamu. Wanakudunda kwamba utafute kazi, wanakudunda siku, yani hawaeleweki. Sometimes wanakaa wanagombana, sometimes wanakaa wanaungana, wananidunda. Lakini lingine kakaangu, mimi nina mtoto mmoja hivi. Ambaye ananipa maokoto maokoto sometime nini, narekebisha mambo.
Umeingia sasa kwenye sekta yako sasa.
Mtoto fulani anaitwa Maua, mtoto fulani mweupe mzuri, ana sauti kama ya Wema Sepetu.
We.
Yaani kuna muda mwingine hivi nikifumba macho nahisi kama nafanya mapenzi na Wema Sepetu. Bro, mtoto ni mweupe mzuri, alafu yeye maokoto kwake sio issue. Kwa hiyo sometimes akinipa maokoto yeye najifanya ni mtu wa kufanya kazi, naenda nyumbani pale nachezesha, wanafurahia furahia, lakini yani sielewi.
Sasa hapo wamekufukuza utafute pa kulala. Nilifikiri kwamba utasema ulale hapa kwangu. Hapa kwangu bwana, hapana. Hapa sina hifadhi kabisa. Yaani wewe nenda kalale huko kwa huyo Wema Sepetu wako wa mchongo. Hapa kwangu no.
Kwa sababu wale vinyamkela wako mimi nawajua. Yaani wakijua tu kama uko hapa, wakifika wale. Ah, hey. Kama najiona vile. Afadhali ya wewe mwili wako ume kidogo umekomaa komaa, maana vipigo vile mpaka umekufa ganzi mwili wako umekuwa kama wale makomando wa nje ya taifa, vunja matofali, piga mijiti mle.
Sasa.
Na ile siku ile nilivyokuambia mimi ni bondia, ule ulikuwa mkwala.
Hey, bro, ulinihakikishia pale wewe unajua bondia wa zamani na ukanidanganya mimi pale nikakujaza. Sasa wewe unaogopa kupigwa. Wale wanawake sio makofi kabisa.
Asubutu. We, mimi enzi zangu mimi walevi nakusanya watatu, wanne, lakini wale walevi waliolewa chakari. Mimi pombe sijui toka nizaliwa, lakini napiga kweli kweli. Mimi na msuli bwana. Piga mlevi mmoja hainuki.
Wakija hapa waambie mimi sijafika hapa. Tumeelewana?
Ah, kwani sio tu kuwaambia kwamba ulikuja, hata kama ukisema kwamba wakija hapa niseme nisikujui, nitasema. Sinatetea uhai wangu.
Yaani Mkenya muda wote na simu na hicho kipepeo. Kwani unasikia nini?
Ndo raha ya kuwa na hela jamani. Una enjoy iPhone na unapepetwa huko. Umeona ngozi yangu?
Wewe Shebi kalala kwako jana.
Sina muda naye.
Au kalala kwa huyu wa nchi mbovu?
Mimi anataka hata kuniona. Kwanza anasema na staili moja kama watu wa polini. Alafu nanuka kigunia gunia kinisogea piga chafya. Nataka hata kuona uso wangu.
Jamani Shebi, jamani Shebi du. Ah.
Speak of the devil.
Umelala wapi jana?
Nyinyi si mliniambia nisirudi. Nikaenda ofisini nikaomba shift ya mtu ambaye alikuwa anaingia usiku. Kwa hiyo mimi nikaingia zangu shift ya usiku. So ndio maana nimerudi asubuhi kuja kupumzika.
Kwa hiyo uendi kazini leo?
Nitaenda baadaye nadhani. Kinapumzika kwanza kidogo afu baadaye nitaenda. Yeah. Kwa hiyo
Shebi roho yangu, Shebi mume wangu, Osiepchunda. Hey, hey, Osiep. Hey, jamani mume wangu, nakwambia hivi, ukipenda lala nje wiki nzima unaruhusa.
Wewe.
Ah. Sikiliza. Leo umepata ruhusa kulala nje hata wiki nzima. Yaani umeenda ukatengeneza hela ukakuja ukatutunza. Hongera. Aha.
Kwa kupewa wewe 10,000 ndio alale nje. Hapa hamna kulala nje. Unalala hapa hapa.
Shebi.
Mwendo ni ule ule.
Kweli leo nimeamini kumbe mtu sio mbwa. Ah.
Hey, kichomi